Bana, story ya jana ilikuwa na msisimko mkubwa sana, lakini ingawa sikuwahi kuiweka kutokana na changamoto za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kulikuwa na mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga mashabiki, lakini kulikuwa ni vituko vitupu pale uwanjani kwa sababu the way ambavyo aina ya wachezaji walioingizwa, lakini pia na tukio lile la kutokea la mchezo kuahirishwa na Simba kuweza kupewa ubingwa pamoja na kikombe. Sasa kile kikombe sijui wamekiandaa muda gani jamani. Watu wana mambo sana. All in all, lakini ilikuwa ni kama utani, kuweza kukutana mashabiki na kufurahi kwa pamoja na vitu vingine. Ni tukio ambalo nafikiri limeleta taswira nzuri sana kwenye soka letu kwa sababu kuna ushirikiano mkubwa, watu wamekuwa na upendo umejengeka, watu wametengeneza marafiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nimelipenda sana tukio lile. Lakini bana, sintofahamu ilizuka. Sintofahamu ilizuka kivipi? Inasemekana kwamba Simba walileta wachezaji ambao wanacheza Ndondo Cup. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakawa wanakimbiza sana uwanjani. Kwa hiyo wazee wakashtuka, wakaona hapa baba atakula chuma nyingi. Wakala chuma hizo mbili. Kipindi cha kwanza wakala chuma mbili nafikiri. Half time sijui, lakini ndio hivyo walikula chuma mbili. Hasa walipokula zile chuma mbili wazee wakashtuka, hapa tutakula chuma nyingi. Alafu mbona watu hatuwaelewi, mbona wana mikimbio kama wachezaji wazoefu hivi? Yaani kama sio watu wa kawaida, yani ambao wametoka na familia zao. Kama uliona kuna watu ile attack line ya Simba, kuna mtu na kitambi, yani anaenda kukimbia anajiburuza, lakini aliweza kufunga goli. Just imagine. Kwa hiyo watu aina ya wale pale ndio walikuwa wanatakiwa sasa. Lakini kuna watu ambao they are very active kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo ina maana ni wachezaji kabisa wanacheza ndondo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakasema hapa tutakula chuma nyingi hapa. Cha kufanya bana, sisi hatutaki, hatuendelee kucheza mpira. Kwa hiyo kuna huku mvutano mvutano, watu wengine wakataka kupigana, wengine wakafanya hivi. Ally Kamwe akasema bwana, kama mbwai mbwai wapeni ubingwa wao, sisi tunaondoka zetu, hatutaki. Yaani kama kawaida yao Yanga, si unajua tena bwana. Kwa hiyo issue ndio ikawa kama vile, lakini of course ni tukio ambalo lilikuwa lina drama nyingi, lakini pia ni linajenga upendo na mshikamano na nini, no sweat yani. In short, jambo lilikamilika katika uwanja wa KMC na Simba akaweza kubeba ubingwa. Kwa hiyo zimebaki tambo tu za mashabiki kwamba Simba ameshaanza kufungua kabati la makombe, kwa hiyo atawakoma mwaka huu na nini na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwa upande wako umelionaje lile tukio la jana ambalo lilikutanisha mashabiki wa Simba na wa Yanga, au nani alizingua?